Akasema leo hii mimi na nimeishi maisha ya hovyo na ninakufa kwa sababu ya ukimwi na mambo mengi sana niliweza kuugua. Sababu ilifika point kiuno hiki kilikuwa hakifanyi kazi, alikuwa anatoa vitu ambavyo vimeoza huko nyuma. Kwa akaambia maisha yangu leo hii yamenipelekea hapa. Ni kweli matatizo yalikuwa ni sehemu ya maisha yangu, lakini sikustahili matatizo yanitawale. Sikustahili hisia zangu zinitawale. Hata unapopitia matatizo, jifunze kutafakari mara nne nne ili tatizo unalolipitia namna gani unaweza ukatoka hapo. Na kamwe usiruhusu tamaa zako zikupelekee kwenye matatizo. Kwa akasema mnisamee sana mabinti, lakini wengi ni tamaa. Kama mimi zilivyokuwa zimenikosti tamaa, ndivyo na nyinyi tamaa zenu zilivyowakosti. Basi Johnson baada ya muda mchache akafa, lakini alivyokufa aliacha kitabu chake kinachoandika Tamaa za Johnson. Tamaa za Johnson ndo kitabu ambacho kimeelezea.